Bana, kama nilivyokuambia tupo the Superdome ambapo historia ya mtu fulani hivi inaenda kuandikwa, maisha yake yanaenda kubadilika kabisa. So tuko na babu yetu Zembwela. Back in the days tulimuona, watu wengine imekuwa kama history babu kukutana na wewe.
Yeah.
Tumeshakutana mara nyingi lakini bado tunaona ilikuwaje kipindi ambacho wewe upo kwenye spotlight, sisi tuko shule kabisa.
Ndio maisha, maisha ni safari. Wazee wameacha maneno mengi sana, na haya maneno sisi ndio tunayaishi. Yaani ukiona methali, fumbo, misemo imesemwa, tafsiri yake ni kwamba yaliwakuta wakayatengenezea misemo. Kwa hiyo tunakutana tena, maisha ni safari.
Babu, nimekusikia unasema leo umekuja Kindewa. Kindewa. Kwa nini leo umekuja Kindewa kwenye shughuli hii hapa kumtambulisha msanii mpya wa WCB?
Kwanza ni usiku wa Mswahili, na isivyokuwa bahati ni kwamba watu wengi sana wanaamini Uswahili ni vitu vya hovyo. Ni sawa sawa, hapana, Uswahili wanaamini huo ushirikina, kutokujali muda, kufanya vitu vya ovyo, kutokuwa na misimamo.
Shirikina.
Yaani vitu vyote visivyokuwa na ubora vinaitwa vya Kiswahili ama Uswahili. Ya, sasa moja kati ya vitu ambavyo nimefurahi, event ni kubwa sana, alafu ni usiku wa Mswahili. Naam.
Sasa hili vazi lako linaitwaje kuanzia SSB? Angalia vitu ambavyo jinsi vimezingatiwa. Tunapata laba hapo, tunakuja kupata msuri. Hii sijui ya kina Mwakinyo hii.
Hapana, huo ni mkanda huu unapatikana kwa wenzetu wenye asili ya kuvaa vazi hili la msuli, kwa maana ya Waswahili na watu wote waliotawala ukanda huu, Waarabu na watu wanaofanana kama hivyo. Kwa hiyo huu mkanda shughuli yake ni kuvalia msuli tu, huwezi kuvalia suruali.
Mimi nimeona watu wengi wakivaa misuli hakunaga mikanda.
Hawana.
Sawa,
Shida ni kwamba hawana.
sawa babu, tuambie leo unatarajia kuona nini leo usiku wa leo?
Anatarajia kuona kijana anaenda kufungua mlango wake mwingine wa riziki. Na kongole kwa Nasibu Abdul Diamond, Platnumz Simba maarufu. Yeye ametokea kwenye familia ya kawaida sana. Tunaweza kwa lugha isiyopendeza tunaziita familia maskini tulizotoka wote, sio?
Yeah.
Na anafanya kila jitihada kuto kusahau umaskini ambao alizaliwa na kukulia. Kwa nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia na kupata riziki, anawarushia wengine kamba na kuwavuta katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni usiku ambao kwangu unakuwa na faraja katika namna mbili. Kwanza kwa title, yani jina lililotumika kwamba ni usiku wa Mswahili, na mimi also known as naitwa Mswahili.
Wewe ndio umetoa? Wewe ndio ulitoa hiyo au ulichangia kwa namna yote?
Yeye atasema kwa sababu hata ulivyotoka wimbo wa Wandewa mimi sikuwa kwanza kusema kama jina hilo kalitoa kwangu. Yeye ndio alisema kwamba bwana, jina hili nimelitoa kwa Babu Zembwela.
Bosi, umesikia? Ndio limetoka huko.
Kwa hiyo hata hii yeye atasema kama ametoa kwangu mimi Mswahili ama ametoa sehemu nyingine. Tumpe nafasi na heshima yake.
Sawa.
Yeah.
Nasibu ni kijana mdogo sana kwako.
Kweli.
Nafikiri Nasibu alikuwa na vitu vingi vya kujifunza kabla hajawa hapa alipofika. Mimi nataka uzungumzie kidogo the way jinsi ambavyo anatoa ajira sio tu kwa wasanii ambao anawasaini, hata kwa sisi wanahabari tuko hapa kwa ajili yake leo, tupo hapa kwa ajili ya event yake leo. Nataka uzungumze maneno machache tu kuhusu Nasibu.
Mwenyezi Mungu fundi sana huyu. Wakati mwingi huwa anafanya mambo yake kwa vitendo. Yeye umnyima mtakae na umpa mtakae. Nasibu ni mmoja kati ya vijana wasanii wa Tanzania wengi ambao wakati mimi nipo nafanya kazi kwenye kituo changu cha zamani walikuwa wananiletea nyimbo zao niwasaidie kuzipiga kwenye kipindi changu. Nilikuwa na kipindi kinaitwa Supermix. Anakuja nje,
Enzi hizo mwaka gani unakumbuka?
sikumbuki vizuri. Tuiache. Na ndio maana hata unaona baadhi ya vitu na viskip kidogo.
Sasa
Yeah. Kwa hiyo fikiri kwamba mimi nipo kwenye kituo, yeye msanii ananiletea kazi zake nimsaidie kuzipush, na sasa hivi yeye ndio ameniajiri. Nakwambia Mwenyezi Mungu anampa mtakaye na anamnyima amtakaye. Kwa hiyo bado mimi nakiri kwamba Mwenyezi Mungu anatupa fundisho kupitia Nasibu Abdul. Tusikate tamaa, tufanye kazi kwa juhudi, tupambane, tujitunze, tuheshimu Tumwabudu, tutafika mahali ambapo yeye amekusudia, kama yeye ameamua.
Sawa, neno la mwisho kwenye event yetu ya leo.
Event ni natarajia itakuwa nzuri kwa sababu ninavyomfahamu Nasibu, cha kidole namna hii kinakuwa cha mkono. Kwa hiyo huyu ni msanii mpya ambaye amemsajili, huenda unamjua katika namna ya kipekee, ndio utamjua leo.
Ushasikia?
Namna ambavyo event imeandaliwa, namna ambavyo tunatambulishwa. Nadhani hata Zuchu alivyotambulishwa uliona pale Mlimani City, eh?
Ya noma.
Sasa hiyo level ambayo anamweka msanii, tafsiri yake tutaanzia pale kwenye hiyo level kwenda mbele.
Okay.
Hatutoanzia tena huku chini kwenda juu.
Yo.
Tutaanzia pale anapoanzia kwenda mbele.
Okay.
Na uzuri namfahamu. Nafahamu uwezo wake wa kutunga, najua amewatungia wasanii wengi, asemi, lakini nafahamu uwezo wake wa kuimba, anaimba maadhi yote, tofauti yote anaimba, na
Tofauti tofauti. Tubie siri umri wake kidogo.
sio kazi yangu. Ni kazi ya hii event hapa. Ndio maana hii event ipo hapa. Kwa hiyo hapa utajua kila kitu.
Sawa.
Ila ninachojua unamjua.
Mimi namjua. Namjua.
Ila sasa umjui nani?
Mimi namjua nani?
Unamjua eh? Hongera, wacha tuone.
Bana, nilikuwa na babu yangu Mndewa Zembwela. Behind the camera yuko mwanangu sana ambaye kila siku anafanya tuna logo tuna shine SSB the graphic.